Juni 16 mpaka Juni 23 kila mwaka ni maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma kote barani Afrika, hasa kwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo nayo pia inaadhimisha wiki hii, lakini kwa namna ya kipekee kabisa ya kuwafata watumishi wa umma katika vituo vyao vya kazi. Hiyo imetufanya tumtafute mkuu wa idara ya utumishi na utawala, ndugu Selemani Kateti, atueleze ni kwa namna gani wanashughulikia changamoto na maslahi mbalimbali ya watumishi wa umma kwa Manispaa ya Ubungo.
Naitwa Selemani Kateti, ni mkuu wa idara ya utumishi na utawala Manispaa ya Ubungo. Tuna mwendelezo wa wiki ya utumishi wa umma ambayo ilianza tarehe 16 mwezi wa 6 ambayo itaishia tarehe 23 mwezi wa 6, na leo tarehe 20 mwezi wa 6 tumetembelea kituo cha afya cha Makulumla ambacho kiko kata ya Makulumla na kuja kuzungumza na watumishi wa kada ya afya. Tumefanya kikao cha ndani kuzungumza na watumishi hao. Kuna jumla ya watumishi 34 ambao tumezungumza masuala mbalimbali ya kiutumishi na kutoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali kuhusiana na maeneo ya vyeo, likizo, na mambo mbalimbali yakiwemo madeni mbalimbali ya watumishi. Lakini pia wameelezwa juu ya kauli mbiu ya utumishi ya wiki ya utumishi wa umma. Kwa upande wa hapa Makulumla wamejaribu kufafanua juu ya upungufu wa watumishi.
Naitwa Stumai Rashidi Mkoka, ni afisa muuguzi msaidizi daraja la kwanza. Nilipanda cheo changu kutoka afisa muuguzi daraja la pili mwaka jana tarehe 12 mwezi wa 5 na kuwa afisa muuguzi daraja la kwanza, ambacho cheo ambacho sikupata shida ya kubadilishiwa mshahara, nilipanda on spot. Nawashukuru viongozi wangu wote wa wilaya, kwanza hapa kituoni, wilayani, afisa utumishi, makatibu, mganga mkuu wote na mkurugenzi kwa kushiriki kufanya hivyo, kwamba sijapata shida ya arrears wala nini. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri na washukuru sana, wadumishe kazi.
Kwa maeneo mengine ya halmashauri zilizoko nje ya mkoa wa Dar es Salaam kuna changamoto ya watumishi kutokukubali kupangiwa maeneo ya pembezoni. Lakini kwa upande wa Ubungo iko very unique kwa sababu hapa watumishi, upungufu wa watumishi huko maeneo ya mijini. Watumishi wengi wanakaa maeneo ya pembezoni, hivyo wanataka wapangiwe vituo vya kazi maeneo ya pembezoni ili kupunguza gharama kuja kwenye vituo ambavyo viko mjini kwa sababu ya makazi yao mengi yako huko vijijini. Kwa hiyo na ndio maana this time sikutaka kwenda kwenye pembezoni kuadhimisha hii wiki ya utumishi wa umma. Niliamua kuja kwenye maeneo ya mijini nikiamini maeneo ya mijini ndio yana upungufu wa watumishi. Kwa hiyo moja ya changamoto waliowasilisha kwangu hapa ni kwamba hapa wana upungufu wa watumishi.
Nawatakia watumishi wa Ubungo wiki njema ya utumishi wa umma. Asanteni.
Na ukafika wakati sasa kwa watumishi wenyewe waseme yao ya moyoni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa idara yao ya utumishi na utawala Manispaa ya Ubungo.
Kwa majina naitwa Hamis Moto, ni afisa mtendaji wa kata. Nilipandishwa cheo mwaka jana 2021 mwezi wa 7, nilipandishwa cheo kwa wakati na nilipata mshahara kwa wakati. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujali sisi watumishi wa umma kwa kupata stahiki zetu na kupandishwa madaraja kwa wakati.
Naitwa Mwalimu Matilda Sendwa, niko shule ya sekondari Makoka. Hii wiki tu katika wiki ya utumishi wa umma. Tunashukuru sana serikali yetu kwa kweli imetujali watumishi. Yaani binafsi namshukuru sana afisa utumishi wetu mkuu Bwana Kateti pamoja na idara yake yote. Yaani tulikuwa tumekaa tunasubiri madaraja, madaraja, muundo mpya. Sikio unashangaa tu hii message inaingia NMB, mambo yamebadilika, nilishtuka. Nikasema hiki ni nini, ya kwangu hii au kuna mtu amekosea? Kwa kweli tunashukuru sana serikali, nimepata daraja langu jipya kwa wakati, hata barua sijapata mpaka saa hizi, lakini mambo yangu yote yako vizuri. Kwa kweli tunawashukuru.
Sana watumishi wote idara yetu pale manispaa yetu na serikali kwa ujumla, Mama Samia tunakushukuru sana kwa kweli, umetuwekea mazingira mazuri watumishi. Tunakuombea Mungu uendelee kutujali, mazingira yetu yazidi kukaa vizuri. Kama hii wiki sasa tunamalizia wiki ya utumishi hapa leo, tuko katika zoezi la uhakiki. Kwa kweli tumeletewa huku katika maeneo yetu wenyewe, hatuhangaiki kwenda sijui wapi kwenda wapi. Wewe huko eneo lako unafuatwa, unahakikiwa, taarifa zinakaa vizuri. Kwa kweli serikali inaupiga mwingi sana, tunashukuru sana. Kila laheri, kazi iendelee.
Jina naitwa Rahel Amos Makandi, ni mtumishi wa halmashauri ya Ubungo, ni mwalimu wa shule ya msingi Dr. Omar Ali Juma, ni mwalimu ambaye nimepanda daraja langu 2019 na baada ya hapo nimeongezewa arrears yangu mwezi uliopita. Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitangaza kwamba kila halmashauri pesa zinaenda, na ni kweli tulisikia. Ubungo tulisikia ilipata bilioni 1.8 na mimi ni mnufaika wa hiyo pesa. Lakini tukiwa kwenye kilele cha wiki la utumishi, tunashukuru kwa sababu ni mara ya kwanza utumishi kutufata katika sehemu zetu za kazi. Past ilikuwa tunawafata wilayani, lakini this time wametufata kwa sababu tulikuwa hata tunahofia kutembea na vyeti vyetu barabarani, tunaweza vikapotea, na ni kweli walimu wengi walikuwa wapoteza vyeti, lakini this time wamekuja mashuleni, wamekuja kwenye sehemu zetu za kazi. Tunashukuru wametuheshimisha walimu, tunashukuru serikali ya Samia Suluhu Hassan. Mama, tunakushukuru katika yote, maendeleo tunayaona, kazi iendelee.